Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuleteni neema kama hii, mifano kama hii, misimu kama hii, nyakati kama hizi, ili tupate fursa kurejea kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rajab leo tarehe 17 zinakwenda sambamba tarehe ya kizungu ya Kiislamu, hivi sasa inakwenda pamoja, labda vitaachana mwisho huko, na inawezekana Ramadhani ikawa tarehe 2 mwezi wa tatu, akituwezesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema dhalika dinu lqayim, ni dini iliyosimama. Kuleta miezi hiyo Allah kwa makusudi mazima kweli, ndani yake fiha hikamun kathiratun, ndani yake mna hikima nyingi ndugu zangu. Hikima hizo hakuna anayezijua isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema inna iddata shuhur, idadi ya miezi, inda Allah, kwenye ilmu yake Mwenyezi Mungu, inda Allah, katika lauhi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu, au katika yale aliyoandika Mwenyezi Mungu ni miezi 12 tangu alipoumba mbingu na ardhi. Ndani ya miezi hiyo mna miezi minne mitakatifu, miezi minne mitakatifu. Allah anasema ndiyo dini iliyonyoka, msidhulumu nafsi zenu. Nini maana ya dhulma? Kumaasi Mwenyezi Mungu. Maana ya dhulma kumshirikisha Allah na kumshirikisha baina ile mfano wote ule. Hii ni dhulma kubwa. Na katika aya zingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefasiri dhulma kwa maana ipi? Kaifasiri dhulma kwa maana kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Hii ni miezi mitakatifu. Ndugu zangu Waislamu, wengi katika sisi tumejiandaa kungojea mwezi wa Ramadhani. Wengi katika sisi tunangoja ifike Shabani tutumiane pongezi kwenye simu. Ah, ndugu yangu, kama nilikukosea mwaka uliopita nisamehe, tufunge. Huu mwezi wa Rajabu unangoja nini? Kwani katika Ramadhani pekee ndio anapatikana Mwenyezi Mungu, au katika Shabani ndio mwezi kutakana msamaha? Hapa hapa katika Rajab, anza katika Rajab kuelewana na ndugu yako. Ilamu ikhwani wafaqani llah wa iyyakum li taati. Ndugu jueni, ndugu zangu, Allah nipe taufiki mimi na nyinyi kwa kumtii. Anna Allah jalla dhikruhu wa taqaddasat asma'uhu, hakika Mwenyezi Mungu ambaye utajo wake ni mkubwa na majina yake yametakasika. Faddala al-awqata ba'daha ala ba'din lihikamin kathira, Mwenyezi Mungu amefadhilisha nyakati, ametukuza hizi nyakati kwa hikma kubwa tu. Kwa nini Rajab iwe na utukufu? Kwa nini Dhulqada iwe na utukufu? Kwa nini Dhulhijja iwe na ubora pekee? Kwa nini Muharram iwe na ubora pekee? Ni kwa nini? Lihikamin kathira, ni kwa hikma nyingi alizozitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Minha, miongoni mwa hikma hizo, anna saira al-umami kana lahum umrun tawilun wa amalun kathir, nyumati zilizokuja kabla mtume wetu Muhammad walikuwa na umri mrefu na walikuwa na amali nyingi. Allah, watu wameishi miaka 500, miaka 1000, zaidi ya 1000, na kazi zao zilikuwa ni zetu kubwa. Faarada Allahu taala an takuna ummatu rasulih wa khatami anbiyaih sabiqatan lahum, lakini Allah subhanahu akapendelea huu umma wa Kiislamu, umma wa mtume wetu Muhammad, na ambapo mtume wake ndio mwisho, utangulie nyumati hizi. Watangulie vipi? Umri wao ni mdogo, kama alivyosema dhahir shahir mtume wetu Muhammad, umma wangu umri wao ni baina ya miaka 60 na 70, na ni wachache watakaozidisha hapo kupitisha hapo. Lakini hii miaka midogo amali yao inakuwa ni kubwa, amali yao inakuwa ni nyingi kabisa, kama ilivyokuja na Qur'an. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuleteni neema kama hii, mifano kama hii, misimu kama hii, nyakati kama hizi, ili tupate fursa kurejea kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rajab leo tarehe 17 zinakwenda sambamba, tarehe ya kizungu ya Kiislamu hivi sasa inakwenda pamoja, labda vitaachana mwisho huko, na inawezekana Ramadhani ikawa tarehe 2 mwezi wa tatu, akituwezesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wai haya masiku yaliyobaki kabla Rajabu haijaondoka. Sikilizeni anavyosema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ala inna zamana qad istadara kahayatihi yawma khalaqa Allahu as-samawati wal ard as-sana 12 shahran minha arba'atu hurum thalathatu mutawaliyat dhul qa'da wa dhul hijja wal muharram wa rajab mudar wa rajab mudar alladhi baina jumada wa sha'ban. Anasema mtume wetu Muhammad, na ndani yake kuna tambihi, na ndani yake kuna kuzindua. Ala, ilikuwa ni desturi ya mtume wetu Muhammad, kama wanavyosema watu wa lugha na wanavyosema watu waliozamia katika elimu ya kusherehesha hadithi, akitaka kusema jambo ambalo lina uzito na ukubwa, alikuwa akianza kusema ala, ili wazindukane watu wasikie kuna nini nataka kusema. Inna zamana kad istadara, nyakati zinazunguka, nyakati zinakwenda zinarudi, kahayatihi, kama kawaida yake tangu Allah alipoumba mbingu na ardhi. Hizi nyakati, mwaka una miezi 12. Katika miezi 12 hiyo kuna Dhulqaada, kuna Dhulhijja na kuna Muharram. Hii miezi mitatu kawaida inafuatana, huwa inafuatana, lakini mwezi wa Rajab peke yake tu, na ndio mwezi watu wengi wameghafilika, na ndio maana Mtume wetu Muhammad akasema wa Rajabu Mudhar alladhi baina Jumada wa Shaban, na Rajab ambayo imo katikati, hiyo katikati ya Dhulqaada na Shaban, na Shaban, yani ukitoka Jumada ndio unakuja Rajab, na kutoka Rajab ndio unakwenda Shaban. Sasa hii Rajab iko baina ya Jumada la akhira na Shaban. Watu wameghafilika. Zama za ujahilia walikuwa Makuraishi wanatukuza masiku kama haya na wanautukuza mwezi kama huu, na ndio maana baadhi ya wazee wetu wengi, Allah alipe kila la kheri na walaze mahala pema, kuanzia mwezi wa Rajab walikuwa wanashughulika na ibada kubwa kubwa na kufunga kabisa, lakini haikuja hadithun sahihun sarih inaonyesha kwamba kufunga Rajabu ni sunna. Lakini ukifunga kwa ajili ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, ukisoma kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah, ukitoa sadaka kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah au mengineyo ya kheri, unapata thawabu. Ila usisomu kwa kusema kwamba ninafunga Rajab. Hadithi iliyokuja kwamba kuna somo ya Rajab, hii ni hadithun dhaifun dhaifun, wala haijengewi hoja kabisa. Lakini ukifunga, ukisomu kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah, somo yako ni jais na unapata thawabu zilizokuwa nyingi. Ndugu zangu waumini, fama dhannukum birabbil alamin ayuha almuslimun, ndugu zangu Waislamu, fama dhannukum birabbil alamin, mnadhana ipi kwa mola wenu mlezi wa viumbe wote? Mnadhana ipi? Mbona mola wenu mzuri tu, mbona mola wenu mwema tu, mbona mola wenu mkarimu, mbona mola wenu mwenye kusamehe madhambi, mbona mola wenu mkirejea kwake yuko tayari, hata kama dhambi yako yatazidia kiwango gani, Allah yuko tayari kusamehe. Mnangoja nini? Je, una uhakika Rajab itakwisha uko mzima? Una uhakika Rajab itamalizika uko hai? Hii ni elimu yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mmoja haijui siku yake, na vifo au mauti unatuzunguka, na haya aliyasema mtume wetu Muhammad. Mauti yamemzunguka mwanadamu kuliani, kushotoni, akiwa mbele, kwa nyuma, juu, chini, kote.
Mauti yamemzunguka. Ndipo katika hadithi moja Mtume wetu Muhammad alipochora akasema, hadha linsanu wa hadha ajaluhu in akhtaahu hadha nahashahu hadha, huu ni mwanadamu na vilivyomzunguka hapa ni muda wake wa kutoweka ulimwenguni, ajali yake hii ikimkosa hii haimkose. Ndugu zangu, Rajabu ndo hii moja katika miezi mitakatifu. Tutengeneze nafsi zetu, tusafishe vifua vyetu, tumwelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Msikate tamaa katika rehema zake Mwenyezi Mungu. Mtume wetu Muhammad alipoteremkiwa na aya ambayo imo katika surati Zumar, qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna allaha yaghfiru dhunuba jamia innahu huwal ghafuru rahim. Imekuja katika riwaya mbalimbali. Mtume wetu Muhammad alifurahi akasema, sijapata kupewa neema kubwa au kuona zawadi kubwa kama aya zilizoshushiwa usiku wa leo. Akaisoma aya hii, aya inampa mtu matumaini. Sema ya Nabii Muhammad kwa moja wangu, alladhina asrafu, Allah, wale waliopindukia, walichupa, wakazidisha katika kufanya madhambi mbalimbali, maasi mbalimbali, maovu mbalimbali, tena makubwa zaidi. La taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa katika rehema zake Allah. Rejeni kwa Mwenyezi Mungu, mnangoja nini? Mbona muda upo? Tumsikilize Abdallah bin Umar radhiallahu anhu, yeye na baba yake Allah waridhie. Mtume wetu Muhammad baada ya kumpa nasaha Abdallah bin Umar alikuwa akisema, idha asbahta fala tantadhir almasaa wa idha amsayta fala tantadhir alsabaha wa khudh min sihhatika limaradik wa min hayatika limautik. Angalia alivyokuwa masahaba wa mtume wetu Muhammad. Na huyo Abdallah ni mtoto wa Umar bin al-Khattabi, na yeye ni sahaba na baba yake ni sahaba. Mtume wetu Muhammad kamshika kwenye bega, kampa nasaha, kamuhusia. Huyu baada ya kupata nasaha akasemaje? Naye akawaambia watu, ukiamka asubuhi usingoje jioni, na ikifika jioni usingoje asubuhi. Siha yako ifanye kama maradhi yako Allah, na uhai wako ujalie kama mauti wako kabla ushakufa. Hivyo alivyokuwa masahaba, kwa sababu ukisema ah, mimi ninangoja kesho ndo nitaanza, hujui kesho kama utafika. Na ikifika asubuhi, ah, mimi nitaanza jioni, nitaanza alasiri, magharibi, hujui kama jioni utakufa, kwa sababu umri wetu sote bwana, mimi, wewe, nani nani, umo katika mikono yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana mtume wetu Muhammad wakati mwingine katika viapo vyake alikuwa akisema, wallahi alladhi la ilaha illa hu, wallahi alladhi la ilaha ghairuhu, walladhi nafsu Muhammadin biyadihi. Wakati mwingine alikuwa akisema viapo kama hivyo, ni apa kwa jina yule ambaye hakuna Mungu mwingine isipokuwa yeye, na apa kwa jina yule ambaye nafsi ya Muhammad imo katika mkono wake. Nani? Allah. Sote turejee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muda umefika, Rajabu inaondoka, itaingia Shabani kesho tu. Wewe unangoja nini? Turudi kwa Mola wetu, tusafishe nafsi zetu, tujenge suluhu iliyokuwa nzuri na mapatano mapya baina yetu sisi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anakupenda wewe, umempa nini mpaka udiriki Rajabu hii? Hakuna watu wamekufa mwanzoni mwa Rajab, hakuna watu wamekufa tarehe 30 kuamkia kesho tarehe 1 Rajab, na labda alikuwa amejitayarisha katika Rajab afanye umra au afanye ibada fulani au asome Qur'ani kwa wingi, lakini umauti. Ndugu zangu, nani kama mtume wetu Muhammad? Lakini Allah alimwambia dhahir shahir, wama ja'alna libashari min qablika alkhuld, Hakuna binadamu yoyote ewe Nabii Muhammad kabla yako tumempa uhai wa milele. Afa in mitta fahumul khalidun, wewe ukifa utaishi milele. Sasa chukua hii, wala kuumwa sana si sababu ya kufa, hapana. Ni wangapi wazima wanaondoka ghafla, na wengine wako vitandani wana miaka na miaka wanahangaika na maradhi. Hii ni elimu yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Allah ndani ya Qur'an, wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati dhikri al hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat min kulli dhanbin fastaghfiruhu yaghfir lakum faya fawzal mustaghfirin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ahmaduka rabbi kama allamtana hamdak wa usalli wa usallim ala khairi khalqik sayyidina Muhammad rahmatillahi lil alamin wa miski al khitami lisairil amal mursalin. Ayuha almuslimun, fama dhannukum bi rabbil alamin? Fa inna dhannana bika ya rabbana huwa dhannun yaliqu bi rahmatik wa lutfik wa afwik wa karamik. Fa inna ilahana alladhi na'buduhu huwa rabbun rahimun wadud ghafurun halim hannan mannan wasi'at rahmatuhu kulla shay'in kama qala an nafsihi wa rahmati wasi'at kulla shay'in fasaktubuha lilladhina yattaquna wa yutuna az-zakah walladhina hum biayati yu'minun. Wa qala aidan Allahu latifun biibadihi yarzuqu man yasha wa huwa alqawiyyu alaziz. Ndugu zangu, enyi Waislamu wenzangu, mna dhana gani kwa Mola wenu mlezi? Bila shaka dhana yetu sisi kwa Mola wetu ni dhana ambayo ina mafungamano ya rehema zake Allah na upole wake Allah na msamaha wake Allah na ukarimu wake Allah. Hakika Mola huyu Mwenyezi Mungu ambaye tunamwabudu sote ni Mola mwingi wa rehema, mwenye mapenzi kwa waja wake, mwenye kusamehe na mpole mno, mwenye ihsani ambazo hazina mfano. Rehema zake zimeenea kila kitu, kama alivyosema mwenyewe ndani ya Qur'an,
Na rehema zangu zimekienea kila kiumbe. Fasaktubuha, hizi rehema nitaziandika, nitazithibitisha, nitawapa wale ambao wanamcha Mwenyezi Mungu. Sikiliza uslubu ya Qur'an, sikiliza balagha ya Qur'an, sikiliza fasaha ya Qur'an. Haijasema nitawapa wale wanaosali, nitawapa wale wanaofunga, nitawapa wale wanaotoa zaka. Fasaaktubuha lilladhina yattaquna, wale wanaomcha Mwenyezi Mungu, kwa sababu takwa ndiyo asasi ya kila kitu. Ukiswali bila takwa, swala yako zero. Ukihiji bila takwa, hija yako zero. Ukitoa mawaidha bila kuwa na takwa, mawaidha yako zero. Ukitoa zaka bila takwa, zero. Ukifanya ihsani huna takwa, zero. Kwa sababu takwa ndiyo kila kitu. Kuswali kama anavyotaka Mwenyezi Mungu uswali, umwabudu Allah kama anavyotaka kumwabudu Allah, anavyotaka kuabudu. Si imekuja Qur'an, qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Sikia kwanza, wamefaulu wananyenyekea kwa sababu sala na takwa. Takwa kwanza ndio inatengeneza kila kitu. Na wale ambao aya zetu wanaziamini. Na katika aya nyingine Mwenyezi Mungu asema, Mwenyezi Mungu ni mpole sana kwa waja wake, yarzuku man yasha, anampa riziki amtakaye. Kwa nini husda? Kwa nini fitna? Kwa nini vijicho? Kuna watu mwingine akipata manake anakuwa hana amani, anakosa raha kabisa, hata kama akifa akifilisika yule hutorithi hata sindano, lakini unamkuta mtu anahangaika kabisa kwa nini fulani kama hiki. Mwingine huyu mtoto amezaliwa na bodi, mwingine huyu alikuwa mfanyakazi wa mdoji. Allah anagawa riziki kwa muda utakaye na mtu amtakaye, lakini kuna Watu wameharibika. Sasa una nini wewe unaswali asubuhi, isha, wallahi kipindi ya kukupita subuhi ndio sisemi, ni mtu wa kwanza, lakini roho yako chafu wapi na wapi. Lakini tungelirudi katika mafunzo ya Mtume wetu Muhammad, hapa kingekuwa husna. Mtume wetu Muhammad alikuwa akiamka asubuhi anasema dua hii, na ikifika jioni anasoma dua hii. Haya ni mafunzo. Mtume wetu hakuwa kama sisi. Utasikia mtu anakuambia mimi mtu wa sunna, mimi nafuata mtu wa sunna. Yeye mwenyewe mfitinishaji, mchonganishi, mzulumati, mali za jamii anakwenda anakula hovyo, hajali chochote, labda hata nyumbani wazazi wake hawaheshimu wala hawajali wapi. Lakini tumsikilize Mtume wetu Muhammad, alikuwa akiamka asubuhi anasema Allahumma ma asbaha li min ni'matin au li ahadin min khalqik faminka wahdaka la sharika lak. Alikuwa Mtume wetu Muhammad anatufunza sisi tuseme neno haya: Ee Mwenyezi Mungu, nimeamka asubuhi leo, ikiwa nimeipata neema au yoyote katika waja wako amepata neema, bila shaka imetoka kwako Mwenyezi Mungu, usiokuwa na mshirika. Ukisema maneno haya kwa nia nzuri, husna haitakuja. Kuna mtu hana umekuwa na gari, umepata nini? Unatakia nini? Umevaa nguo nzuri, umeipata, unatakia nini? Umekuwa na nyumba, unaipataje? Unatakia nini? Subhanallah. Ndugu zangu, turejee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faya ibadallah, i'lamu anna Allah tabaraka wa ta'ala amarakum bi amrin bada'a fihi tashrifan wa ta'dhiman li nafsihi wa thanna bi malaikati al-musabbihati bi qudsihi wa thalatha bikum ayyuha al-mu'minuna min bariyati insihi wa jinnihi. Faqala ta'ala wa huwa asdaqul qailin: inna Allaha malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma عن الخلفاء الأربعة المهديين الراشدين الذين قضوا بالحق به كانوا يعملون، هم أبو بكر الصديق وعمر بن الخطاب وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وعن جميع الصحابة والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بعفوك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك الموحدين. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين. اللهم انصر دينك وكتابك وعبادك الصالحين. اللهم من أراد للإسلام والمسلمين خيرا فوفقه لكل خير، ومن أراد للإسلام والمسلمين سوءا فخذه أخذ عزيز مقتدر، إنك على ما تشاء قدير. اللهم لا تدع لنا ذنبا في هذا الجمع الكريم إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا كربا إلا نفسته، ولا عيبا إلا سترته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم اصلح لنا ديننا الذي عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا، واجعل الحياة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم، ولا تعذبنا فإنك علينا قادر، والطف بنا يا مولانا فيما جرت به المقادير. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه عبدك نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه عبدك نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أسرفنا وما أنت أعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. اللهم يا حنان يا منان يا رحمن يا رحيم، افتح لنا أبواب رحمتك وسهل لنا أبواب رزقك يا رزاق يا رزاق يا رزاق.
Ya Mujib, ya Mujib, ya Mujib, ya Latif, ya Latif, ya Latif. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa bil ijabati jadir. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuru Allaha yadhkurkum wad'uuhu yastajib lakum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi ta'ala akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Qumu ila salatikum yarhamni wa yarhamkum.